Halo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya kilimo cha Dragon Tanzania. Karibu leo tujifunze upandaji wa miche ya dragon au matunda ya dragon kwa njia ya mstari. Mbele yangu hapa nina nguzo mbili. Hii nguzo ya kwanza, nguzo ya pili na pale pana nguzo ya tatu ambayo ilikuwa na matunda ya dragon, miche ambayo ilikuwa imekomaa na imezaa matunda kwa muda wa miaka 3. Sasa tumeiondoa, tunataka tuunganishe kuwa ni kwa njia ya mstari. Ukiwa unapanda mbegu za matunda ya dragon kwa njia ya mstari, cha kwanza kabisa utatakiwa kuandaa eneo utakalotumia kupanda mbegu hizo. Maandalizi itakuwa kama ifuatavyo. Cha kwanza utaandaa nguzo na vipimo unavyotaka. Kipimo changu mimi hapa kutoka nguzo moja mpaka nguzo nyingine ni mita 2.4. Mita 2.4 kulingana na eneo nililonalo, nimeona hivyo vipimo vinanifaa na rasilimali nilizonazo nimeona zinanifaa. Kutoka nguzo mpaka nguzo ni mita 2.4, ambapo pana nguzo ya kwanza, ya pili na ya tatu, na baadaye tutakuja kuziunganisha zote juu. Juu zitakuja kuwekwa aina ya nguzo fulani ambazo zitaruhusu matunda ya dragon kulala kulia na kushoto. Na cha pili kwanza utaandaa pia samadi. Cha pili utaandaa samadi ambayo itakuja kutumika kwa ajili ya matunda yako. I mean mbolea. Mbolea ni muhimu sana kwa ajili ya matunda. Ukiangalia kwa nchi za wenzetu walioendelea, wanalima kwa kutumia pengine mbolea ambazo zinatiririka kwa mtindo wa maji kwenye matunda ya dragon, au kuna wengine wanatumia samadi vivyo hivyo. Kwa hiyo samadi ni bora zaidi kuliko ile ya kwenye maji, kwa sababu samadi inafanya vizuri na inachukua muda mrefu tofauti na ile mbolea inayotokana na maji. Pia ukishaandaa mbolea utakwenda kuandaa sasa eneo lako baada ya kuchomeka nguzo. Umeshachomeka nguzo na kwa vipimo sahihi, umeona hapa ni sahihi. Sasa unataka kupanda matunda yako kwa njia ya mstari. Cha kwanza baada ya kuchomeka nguzo, utakuja utaondoa udongo angalau sentimita 20 mpaka 30 kwenye lile eneo. Utatengeneza namna ambayo itaonekana kama ni mtaro wa maji. Kwa hiyo eneo hilo litakuwa limechimbwa kulia mwa nguzo na kushoto mwa nguzo, utakuwa umelichimba na utaondoa udongo wote na kuweka pembeni. Ukishaweka udongo pembeni, basi kitakachofuata itakuwa ni wewe kuweka samadi. Kwa hiyo utaweka samadi, utahakikisha imejaa kwenye hiyo level ya kiwango cha sentimita 20 mpaka 30 kwa huo mtaro uliouchimba. Kwa hiyo utakwenda hivyo kwenye uelekeo wa nguzo zako mpaka mwisho. Baada ya hapo, ule udongo uliokuwa umeuondoa utakuja kufukia juu. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli ya kilimo cha Dragon Tanzania, ambapo tunatoa mafunzo yetu kutokea Arusha, Tanzania. Hapa mbele yako unaona hili ni tuta ambalo chini imefukiwa samadi kwa kiwango cha sentimita 30. Baada ya hapo utaacha samadi ikiwa imefukiwa, itakaa kwa muda fulani. Kama eneo unalofanyia kazi halina mvua za kutosha kwa wakati huo au sio msimu wa mvua, basi utatakiwa umwagilie maji kila baada ya siku 10 ili kuifanya mbolea iweze kuoza vizuri, endapo mbolea yako ilikuwa haijaoza vizuri. Lakini kama mbolea ilikuwa imeoza vizuri, utakuwa huna haja ya kumwagilia maji na kuiacha. Utakwenda kuchukua mbegu moja kwa moja na kuzipanda shambani kwako vizuri kabisa. Baada ya hapo utakuwa tayari ushaandaa eneo lako. Kwa yule ambaye mbegu yake ilikuwa imeshaandaliwa vizuri pamoja na samadi ilikuwa imeoza vizuri, atakuwa na nafasi ya kuanza kupanda matunda yake moja kwa moja kwenye tuta hili. Tuta hili kwa kitaalamu wanaita decomposition bed au wanaita manure bed. Wenzetu hao Wahindi wanatumia sana hii njia ya kupanda Kwa njia ya mstari, na maandalizi yake inakuwa ni kutengeneza tuta la namna hii. Labda ndugu wapenzi watazamaji, tuone, tupate kuona samadi ambayo imefukiwa eneo hili ikoje na ni ya kiwango gani. Tupate kuona. Hata ukichimba utaona panachimbika ni kwa urahisi, na unajua kabisa kwamba hapa pana kitu ambacho ni laini. Nadhani wote tunaiona hiyo samadi inaonekana vizuri ambayo imefukiwa hapa. Hii ni samadi ya kuku, imefukiwa vizuri kabisa kwa kiwango kinachostahili. Sasa baada ya kuona samadi yetu ambayo tumeifukia hapa kwamba ina kiwango kinachotakiwa, sasa tunatakiwa tufahamu faida na hasara za njia hii ya kupanda kwa mistari. Lakini sana sana nitazungumzia faida kwa sababu ndio zilizo nyingi. Umechimba mtaro wa sentimita 30 kwenda chini, mboni lula moja kuanzia 20 mpaka 30. Umemwaga samadi ya kutosha, umefukia. Kama ilikuwa imeoza, umepanda matunda yako. Una uhakika wa kusubiri kuongeza samadi miaka kuanzia 3 mpaka 4. Kwa hiyo utakuwa na muda mzuri wa kuvuna na kufanya shughuli zingine bustanini kwako, tofauti na huduma ya samadi kwenye mimea. Kwa hiyo samadi hii itadumu kwa muda mrefu ikiwa inatoa chakula kwa matunda yako na kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimeona kwa wenzetu Wahindi wanapata mazao kwa miaka kuanzia 3 na kuendelea, ndipo wanaanza kuongeza samadi. Moja, hiyo ya kwanza. Ya pili, faida nyingine ni kwamba tuta hili halitaruhusu kutuama kwa maji, stagnant water haitapatikana eneo hili, kiasi kwamba matunda yako yataendelea kukua vizuri, kwa sababu tunajua na tumeshafundishana vipindi vilivyotangulia kwamba cactus tree haihitaji maji mengi. Matunda ya jamii ya cactus hayahitaji maji mengi pale linapokuwa limeota. Kwa hiyo utakuwa na faida mojawapo kwamba hautapata shida ya maji. Hiyo ni njia, faida ya pili. Faida ya tatu, kama unahitaji kulaza karatasi, kuna ile karatasi tunaita ile ni kwa ajili ya kuua magugu au nyasi zozote zisiote katika eneo hilo ulilopanda matunda, unataka yasalie matunda tu yameota, basi utakuwa na faida mojawapo kwamba utalaza karatasi kirahisi kupitia tuta hili. Karatasi litafunika hili eneo lote kwa urahisi zaidi, kwa hiyo utaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuto kupata magugu ya aina yoyote. Lakini pia tuta hili, samadi hii ikishaoza itakusaidia wewe mkulima kwamba unaweza ukapanda mazao mengine wakati unasubiri matunda yako yakue mpaka yafikie juu, kiasi kwamba yakifikia juu inakuwa ni ngumu sana kuruhusu mazao mengine chini yake kwa umbali wa mita 2 kutoka kwenye mstari kuota, kwa sababu yanakuwa yanazuia hewa ya kutosha kwa mimea mingine. Lakini pia faida hiyo utakuwa umeipata. Alafu faida ya tatu, kama wewe huna chanzo cha uhakika cha samadi, faida ya nne, kama utakuwa huna chanzo cha uhakika cha samadi lakini umebahatika kuipata ya kuweka kwenye mistari yako, umeweka kama hivi, kwa una uhakika wa kukaa miaka 3 bila kuhangaika kutafuta samadi nyingine, kwa wale ambao vyanzo vyao vya samadi havina uhakika. Lakini pia faida nyingine ya ulimaji wa njia ya mstari na kutengeneza tuta hili na kulaza samadi hapo chini, utakuwa utaweza kupanda matunda mengi kwa sehemu ndogo. Kwa mfano, umbali wa kutoka nguzo mpaka nguzo kwa eneo hili ambalo mimi nimelifanya hapa kwenye garden yangu, kwenye bustani yangu, ni umbali wa mita 2 Na pointi 4. Kwa hiyo hapa naweza kupanda miche 30 ya matunda ambayo sasa nitakuwa na mavuno makubwa zaidi, ambayo miche hiyo ukienda kupanda kwenye nguzo utatumia nguzo zaidi ya hizi mbili ambazo zitatumika hapa. Kitakachoongezeka hapa ni kwamba utaongeza mwamba ambao wa mlalo au nguzo za mlalo ambazo zitakaa juu. Mara nyingi zinakuwa mbili, moja inapita kulia na nyingine inapita kushoto, zinakwenda moja kwa moja ili matunda yanavyopanda yasije kuvunjika, tofauti na yale ambayo tulikuwa tunatumia nguzo ya juu tunatumia moja, ambapo likija hapa juu ni rahisi kuvunjika kwa sababu likienda huku hapa nafasi ni ndogo, lakini yakiwa mawili likipita hapa na hapa linakuwa linabembea vizuri, tofauti na haya ambayo ukiangalia unaona yanaanza kukatika. Kwa hiyo inakulazimu kwamba uyafunge kufuata ulalo wa ile nguzo moja, lakini kama kuna nguzo mbili huwezi kupata matokeo kama hayo. Naam, na faida nyingine utapata matunda mengi, utapanda mbegu nyingi, lakini pia katika uvunaji utapata matunda mengi tofauti na yule atakayepanda kwa nguzo. Kwa hiyo pia utakuwa umeokoa gharama za nguzo, utatumia nguzo idadi chache, lakini pia utakuwa umeokoa gharama za samadi na muda wa wewe kukaa kuongeza samadi au kuangalia muda au na kuhesabu siku zile mpaka miezi kwa ajili ya kuongeza samadi. Kwa hiyo ni washukuru ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya kilimo cha Dragon Tanzania ambao tuko na bustani yetu eneo la Kisongo, Arusha, Tanzania. Tunaendelea na mafunzo hapa. Tutapanda mbegu mimi na nyinyi kwa pamoja na tutazihudumia kwa pamoja kwa muda wa miaka 3 na tutaona mazao tutakayokuwa tunapata. Naamini kwenye mbegu hizi, kwa kuwa mimi naziandaa mbegu ambazo zimekomaa, tutaanza kupata matunda ndani ya mwaka mmoja na miezi 6. Kwa ndani ya mwaka mmoja na miezi 6 tutavuna matunda mimi na nyinyi hapa, lakini tutapanda kwa pamoja. Ingawa hatua za mwanzo za maandalizi hatujafanya pamoja, sijazifanyia video, lakini haijalishi, kadri tunavyokwenda tutafanya video ya mafunzo ya namna hiyo. Lakini pia ni wakumbushe kwamba tuna group la WhatsApp ambalo comment ya kwanza ya video hii itakuwa ni link ya grupu la WhatsApp ambalo kujiunga ni bure, lakini huko tuna share taarifa mbalimbali na changamoto na mafunzo zaidi kuhusu kilimo cha matunda, lakini specifically tumebezi katika tunda la dragon. Sisi tunafanya kilimo cha dragon kutokea Arusha, Tanzania. Nazungumza mara nyingi sana kusema Tanzania Tanzania kwa sababu kuna mtu toka Kenya huko anachukua video zangu na anazitumia kwenye akaunti yake kama vile anafanya yeye mafunzo haya. Asanteni sana na niwashukuru, niwakumbushe pia mawasiliano yetu ni 0713191213. Namba hii inapatikana kwenye WhatsApp, inapatikana pia kwenye Telegram, lakini pia unaweza ukapiga moja kwa moja. Tusisahau kusubscribe na kucomment kupitia video hii itakayokuja hapa YouTube, ili tuendelee kujifunza na uweze kupata mafunzo mara moja tutakapokuwa tuna upload katika chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania. Mbele yako hizo ni mbegu za kilimo cha Dragon Tanzania, ni mbegu za matunda ya Dragon ambazo zimeandaliwa na Kilimo cha Dragon Tanzania zikiwa na kiwango sahihi. Na kwa mimi maandalizi yangu ya mbegu huwa hatuandai kupitia viriba au tube. Kwa hiyo tunazipanda chini moja kwa moja, lakini zinafanya vizuri, hazina utofauti na zile ambazo zinaandaliwa kwenye viriba. Zote hazina utofauti, lakini sisi kulingana na rasilimali tulizonazo tumeweza kufanya kwa kupitia kwenye kitalu cha ardhini. Tizama mbele yako, mbegu zinaonekana zikiwa vizuri kabisa na zinafanya vizuri. Lakini pia leo hii wakati tunafanya maandalizi ya eneo hili la kupanda matunda ya dragon, basi tulipunguza baadhi ya miche ambayo tunaiandaa kwenda kuwa mbegu kwa ajili ya kupanda eneo hili. Hizi ni dragon nyekundu na hizi ni dragon Nyeupe. Kwa hiyo hizo ni cuttings zake na hizi ni cuttings zake, lakini hapo zilipo bado hazijaandaliwa. Miche hii unayoiona mbele yako, hii ni miche ya dragon ambayo ndo ilikuwa ya kwanza kufika kwenye kitalu chetu mwaka 2021. Kwa hiyo kwa sasa ina miaka 3, inakwenda mwaka wa 4 huo. Kama tunavyoiona ilivyo, inavyoonekana. Mizizi yake haiwi mikubwa sana, lakini mti unabadilika, mche unabadilika kabisa kuwa mti kama hivi tunavyouona, unabadilika unakuwa mti kabisa, na mizizi yake ya chini ni ya kawaida, lakini pia mizizi yake ya pembeni inakuwepo na inashika vizuri kabisa na inafanya vizuri bila tatizo lolote. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwamba unapopanda miche hakikisha unatambua ubavu ambao unatoa mizizi. Ni ubavu upi ambao ni rahisi wenyewe kutoa mizizi? Pande zote za tunda la dragon zina uwezo wa kutoa mizizi, lakini kuna upande ambao unatoa mizizi mingi. Hebu tizama mizizi kama hii ambayo hapo imekatwa. Imekatwa na hivi. Kwa hiyo maana ilikuwa ni mikubwa zaidi, ilikuwa imeshika kabisa kwenye nguzo na hata kuitoa palikuwa na ugumu. Lakini ukiangalia huu upande mwingine mizizi hiyo hakuna, na huku mizizi hiyo hakuna, lakini ubavu huu ambao ulikuwa umeshikiza kwenye nguzo ndio umetoa mizizi. Kwa hiyo katika pande tatu za tunda za cuttings ya tunda la dragon, basi kuna upande mmoja unakuwa unatoa mizizi mingi zaidi kuliko upande mwingine. Kwa mfano unaweza ukatizama hii ambayo ndo inaanza kuchipua, lakini imetoa mizizi kama inavyoonekana. Kwa hiyo huu ndio ubavu ambao unatoa mizizi zaidi na ni rahisi kuutambua, masomo yake yatakuja mbeleni. Kwa hiyo hapa ndo tulipotoa mbegu hizo na hiyo miche tumeitoa pale. Tumetoa, kuna shina lilikuwepo pale mbele yetu, mbele ya mgomba hapo palikuwa na shina la ndizi. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe na comment. Kama una swali, swali lako litajibiwa kwa video au kwa maelezo, kwa message za kawaida za simu, kwa message za WhatsApp, kwa message za Telegram. Ukiingia pale Instagram usisahau kufollow account yetu ipo pale, imeandikwa Kilimo cha Dragon Tanzania. Utaipata vizuri kabisa, na kuna baadhi ya vitu vichache tuna upload, japo sio kwa sana, lakini kadri siku zinavyokwenda tutakuja kupata mafunzo zaidi ambayo yatakuwa yanawekwa na pale kwenye chaneli yetu ya Instagram. Karibuni tujifunze, kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, na tujiandae kwa kombe la AFCON ambalo linakuja Tanzania. Specifically kuna mechi zitachezwa kwa mkoa wa Arusha. Je, wewe kijana ambao upo mkoa wa Arusha, upo Tanzania, unatarajia kupokea mashindano ya AFCON mwaka 2027, umejiandaaje na unataka kutoa huduma gani dhidi ya mataifa zaidi ya 54 ya Afrika ambayo yatakusanyika sehemu moja na kufanya shughuli hiyo ya mpira? Je, unataka utoe huduma gani? Kama wewe ni mkulima, wewe sijui unafanya biashara, unafanya nini, umejipangaje, unajiandaaje na unajiandaa vipi na huduma? Mataifa yatakuwa ni mengi na watu watakuwa ni wengi, hivyo lazima watahitaji kula, watahitaji kulala, watahitaji kuvaa, watahitaji kuoga, watahitaji matibabu. Kila sekta itafanya kazi kwa ukubwa zaidi tofauti na kawaida, kwa kuwa watu watakuwa wengi. Tunaamini kwamba mataifa ya Afrika yote yatakuwa hapa. Sisi kupitia chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon tunaendelea kutoa mafunzo ya kilimo cha Dragon Tanzania. Mafunzo haya yanatolewa bure. Ukifika kwenye bustani yetu hapa pia utapata mafunzo bure na utapata mafunzo mengine zaidi, lakini pia hatutoi gharama yoyote kujiunga kwa grupu letu la WhatsApp. Isije mtu akachukua linki ya grupu langu la WhatsApp akasema kujiunga ni fedha. Hapana, sijafikia hatua hiyo bado. Mimi natoa mafunzo bure na tamani tunda hili kila mmoja alifahamu na alifike mbali, ikiwezekana lifike Tanzania nzima kwa faida zake na namna yake ya ulimaji ambayo haina changamoto kubwa. Asanteni sana, karibuni sana kutoka Arusha, Tanzania.
Sisi ni kilimo cha Dragon Tanzania. Asanteni.